Watoe kwanza, watoe hayo mawazo, kwa sababu kazi ni kazi, usizarau kazi.
Habari za siku hii ya leo, mpenzi mtazamaji wa Chris TV. Mimi mtangazaji wenu hapa ni Bad Mabango, mwili mdogo sound ya Bufa. Leo tukiwa kwenye kipindi chetu pendwa, kipindi chetu maalum cha mtaa kwa mtaa. Leo tumezungumkia mji fulani au mtaa fulani, na si pengine ni Mgerangao. Ya, na imani kila mtu anapafahamu, na kuna shughuli shughuli mbili tatu ndogo ndogo, watu wanajishughulisha na kazi ndogo ndogo, tengeneza mamitumbu ili watu waende kuvua na watu wa mjini wapate kula samaki. Kwa maelezo zaidi tunafuata wahusika sasa. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh baba.
Vipi hali mzee?
Alhamdulillah.
Naona upo kwenye shughuli za kutengeneza tengeneza mitumbu.
Ya.
Ya, kwa jina unaitwa mzee nani?
Mimi naitwa Mzee Juma, Juma bin Hussein.
Ya, mzee Juma. Kazi hii ulianza mwaka gani?
Hii kazi nimeanza tangu 80, tangu 89.
Mpaka sasa upo kwenye hizi shughuli.
Mpaka leo niko kwenye shughuli hii.
Ukipiga mahesabu takribani leo umeshatengeneza mitumbu kama mingapi?
Yani siwezi nikahesabu. Wewe unaweza kuhesabu pesa zero kusomesha shule. Hauwezi kuziweza.
Ya, ni kweli. Mzee Juma, si hapa ni Chris TV tumekuja kuwatembelea watu ambao mnajishughulisha na kazi ndogo ndogo, mnaotengeneza tengeneza mitumbu. Ya, ulisema kwamba ulianza kuanzia 85 hii kazi ya kutengeneza mitumbu.
Tangu 80, tangu 88.
88. Ya, mimi na imani ushatengeneza vitu vingi sana, mamitumbu, vitu vidogo vidogo. Naam, kitu ambacho kinachofanya mtu labda aimarishe kutengeneza hichi kitu ni vitu gani anatakiwa atafute?
Yaani kutafuta vifao, mbao, misumari, magao, kila kitu. Kisha ndio naimarisha mtumbu.
Na wewe kama fundi unatakiwa utafute nini?
Mimi mtumbu mimi nabeba kwenye nguvu zangu. Nabeba nguvu zangu, mwenye mtumbu ananitafutia upamba, afu na mimi nabeba nguvu zangu.
Oh. Sawa sawa mzee Juma, sisi tunashukuru sana. Acha tuwafuate na wengine hapo, watu ambao mnasaidiana hizi kazi ndogo ndogo, tupige nao story.
Yeah.
Ya, wewe chapa kazi mzee wangu.
Mashallah.
Na Mungu azidi kukubariki.
Amin, amin.
Haya, tunashukuru sana.
Amin, amin.
Haya. Ebani mzee wangu. Mambo ni aje? Ebani habari za size.
Nzuri kabisa.
Uko sawa?
Tuko sawa kabisa.
Na mzee, sisi tuna zawadi yako kidogo hapa.
Zawadi gani mwanangu?
Hiyo ya mic hiyo.
Ehe.
Naam. Tungekuja ukasogea hapa tukaongea kidogo, tukapiga story mbili tatu.
Naam, naam, naam.
Na mzee, kabla ya yote unaweza kujieleza wewe ni nani?
Naam. Mimi ni fundi Batungwa Musa.
Naam, fundi Batungwa Musa.
Naam.
Mzee wangu, naona upo kwenye harakati za kutengeneza tengeneza mamitumbo hapa.
Ndio.
Umeweka weka kamba na umetia vimiti hapa kusudi sijui vinahusiana na nini kama na hivi vimiti.
Ndio. Aha. Hivi vinahusiana na kuhusu kutengenezea kwa nani mtumbo. Bila kutengeneza hivi vimti ambavyo hizi nguzo ambazo ziko hapa huwezi kutengeneza mtumbo.
Naam, mzee Musa, hii kazi ulianza mwaka gani?
Naam.
Hii kazi ya kutengeneza mitumbo.
Kwa kweli mimi mwanangu sikufichi. Nilikuwa mvuvi zamani kwenye vipe vya baba mmoja anaitwa Manana Rutumo. Mimi nikawa navua sana, nikaona kaka yangu ambaye tunatoka tumbo moja na mama ndo anaunda hii mitumbo, kwa nini nisimfuate? Ndo nikajifikiria sasa, nikaona changamoto ya kuvua sio kazi ya muhimu, acha nimfuate nani kaka yangu. Ndo hivyo.
Naam, na hapo ilikuwa ni mwaka gani labda?
Ilikuwa mwaka 88.
88. Hii kazi ushaikomalia iko sana.
Sana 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 sana, isipokuwa tu unaona hata kuchoka nimeshachoka sana.
Lazima uchoke kwa sababu kwenye masuala ya maisha inatakiwa mtu upambane ili uchoke upate faida na wewe ukishazeeka. Mimi na imani mitumbu ishakupa vitu vingi.
Naam. Nishajenga nyumba karibu 3 nyumbani za bati.
Kuhusiana na kupitia hii kazi ambayo unayofanya.
Naam.
Naam, mzee Musa, hamna watu wengine ambao unafanya nao kazi, labda watoto zako, wapwa zako, watu tu ambao ni wa ndugu zako wewe ambao uliwaita ukasema acha nije niwafundishe na mimi hawa ndugu zangu kazi ili kesho na wao waje kuwa watu fulani wafanye na wenyewe hii kazi kama mimi?
Na wapo kabisa, vijana ni wengi sana.
Wapo hao watu?
Wa kwanza ni Huseni, kijana mfupi mfupi wa Madrid sana, ndio mfundi wangu wa kwanza ambaye nilianza kufundisha. Wa pili anaitwa Kitega, ni vijana ambaye wako kule chini na mdogo wake. Hawa kina Huseni hapa, wadogo hawa warefu warefu wako hapo chini, hao wote walipitia mikononi mwangu. Vijana ambayo nishafundisha ni wengi sana, ni wengi sana.
Na uwaga wao wanakupa shukrani, labda usema mzee Musa, leo tumetengeneza mtumbu bwana, chukua hata hiyo hela kadhaa ukanywe maziwa.
Hapana, hapana, siwezi kudanganya kwamba eti umeshanipa 50,000 au 20.
Hawajawahi kufanya hicho kitu.
Hapana, ila maziwa tu ya 2,000 kidogo kidogo tu wananipaga.
Oh. Kidogo kidogo
Nikiwakuta kwenye kazi tu nawaambia leteni hapa hela niende nikanywe soda.
Oh.
Ndio hivyo.
Naam, kuhusiana na watu ambao uwaga wanakuja kujifundisha hapa kazi, wanakuwaga wanakupa hela, wasemaga hela ya mbuzi labda wafundishe kazi, au wanakuwaga wanajitolea tu kwa moyo mmoja, acha mimi niwafundishe wa vijana kazi.
Kwa kweli sisi ukiangalia kimo changu mimi, naangalia vijana wa kisasa na kuwaga nawaambia toweni basi shukrani tu ya mbuzi niwaachie nini hii
Naam. Kazi, wafundishe kazi.
kazi, mbaki mtabaki mnafundisha na wengine huko jinsi nilivyofundishwa na kaka yangu.
Naam. Mimi nafikiri ukimfundisha mtu kazi, hata kama hakuwa amekusaidia, hata kama hajawahi kusaidia hata siku moja, ipo siku atakukumbuka labda fadhila zako.
Naam,
Naam. Mimi na imani hicho sio kitu cha kujifikiria kwamba eti hawajanipaga 50,000, hawajanipaga laki, hapana. Mimi naona kikubwa tu ni kuombea dua.
naam, naam.
Naam. Na ili mtu hii kazi aijue, anatakiwa atumike kama miaka mingapi ili mtu ajifundishe aijue?
Hapana, ni kutokana na elimu yako ya kichwa. Ukiwa mwepesi hata miezi 3 na haiwezi kufika.
Na ili mtu labda hii kazi aifanye, anatakiwa aandae yani vifaa vya kazi ni kipi na kipi, labda ili mtu ajue zaidi, aseme kwamba mimi hata kwenda kujifundisha kwa Mzee Musa, natafuta ninunue sijui msumari, sijui ninunue nini, ili labda yani vifaa vya kazi mtu anatakiwa anunue ni vitu gani?
Hapana, uweze kununua. Mimi ndo nakuja kwangu mimi. Mimi ndo na misumeno, nyundo, matezo, kila kitu. Na maana mwenye mtumbo anapotaka kuundisha mtumbo ndo analeta mbao, analeta misumari, magango, kila kitu. Naam, ndio hivyo.
Naam. Mzee Juma, Mzee Musa, umesema Mzee Musa kwa sababu sisi ni wageni hapa, majina hatuwezi kuyakariri.
Naam, naam, naam,
Mzee Musa, vijana ambao wanafanya hii kazi, vijana wangapi ambao labda washakwambia tofauti na kukupa hela kama tulivyoongea, washakwambia bana Mzee Musa, sasa bana mimi hii kazi ambayo umenifundisha mzee wangu, mimi naoa kupitia hii kazi mzee, nashukuru sana.
naam.
Hakuna kijana ambaye ashawahi kupitia hii kazi au kununua kitu kuhusiana na hii kazi, kijana ambaye umefundisha wewe kazi,
Hapana, hawajaniambia hata siku moja.
hao hawajanunua.
Hawajanunua wala hawajajenga nyumba, tofauti na mmoja tu Huseni mrefu ndio ameshaoa mwanamke, na hata hivyo alimlendea tu.
Naam.
Hajaoa wala hajatoa mahari, hajafunga ndoa.
Unawaambia nini vijana wako ambao uliwafundisha kazi?
Mimi chenye naweza kuambia hawa vijana wangu au wengine watakapokuja nyuma yao, ili waje wastahidi wajifundishe kazi ya mikono. Kazi ya mikono ndo kazi ya muhimu. Kazi ya sasa ni ya muhimu, ni ya mikono. Kwa sababu mtu hata ukienda kwenye sehemu fulani hivi unajua kama kupasua mbao, kwa mfano kuna kimuga hapa hayupo hapa, angekuwepo ningewaonyesha, na yeye anakuja hapa na tunamfundisha kazi ya mitumbo.
Naam.
Kama kwa mfano kama hapa yeye ndo hiki ndo chenye alikitengeneza yeye mwenyewe, naenda namuelekeza. Na maana kesho akijua atajua jinsi ya kulea familia yake.
Naam.
Na
Sasa mtumbu ili uimarike, kwanza mtumbu una mita ngapi?
kuna mita 5, kuna mita 5.5, kuna mita 6, kuna 6.5, kuna 7
Yaani hizo ni mita za mitumbu.
za mtumbo.
Na
Ni kama vile nyumba. Nyumba naweza kukuambia bana, nataka nyumba ya mita 6. Mnakubaliana bei, unamjengea. Ni sawa sawa na mtumbo sasa.
oh, mimi nadhani uhaba wa mbao na hii misumari, mapamba hivi vina bei sana. Ili mtu akamilishe kutengeneza mtumbu atakiwa na milioni ngapi?
Milioni 4.5 mtumbo mmoja.
Ndo anakamilisha hapo, mbao zikiwemo na fundi akiwemo.
Kila kitu milioni 4.5.
Na fundi akiwemo. Naam, kumbe kazi ipo vizuri. Na vijana ambao wamelea mikono huko mjini ambao wanasema bwana huyu mzee, mimi na imani na watoto.
Mimi na watoto sana.
Naam.
Ila tuna kijana wangu huyu mmoja tu ambaye waliobaki tu ni watoto wa kike.
Oh, kwa sababu kuna watu ambao wanasema bwana huko mjini baba yenu atengeneza mitumbu mtatuambia nini? Lakini watu wanasahau kwamba hii kazi wewe ishakupa vitu vingi, si ndio?
Naam.
Unawaambia nini watu ambao wanadharau hii kazi kutokuifanya? Watu ambao wanasema ile kazi hatuwezi tukaifanya, ile kazi ni ya maajabu, sisi na mambao au mitumbu sisi na wenyewe wapi na wapi. Unawaambia nini hao watu?
Hawa vijana ambayo bado wakingani na hayo mawazo wayatoe kwanza, watoe hayo mawazo. Kwa sababu kazi ni kazi, usizarau kazi. Kazi inakupa vitu vingi, inakupa elimu sana. Kwa mfano mimi hapa labda Rwanda ndio sijafika, lakini Tanzania, Mwanza, Fipa, Kongo, pote nisafika kwa ajili ya hii elimu yangu.
Kwa sababu sehemu yote ambako bahari wewe lazima ufike.
Mimi nafika, na hata hivyo muda wote naenda Rwanda kwa ajili ya kazi yangu hii.
Yeah. Yeah. Ni kazi ambayo ukiangalia ni watu wadogo sana wanaifanya hii kazi. Na kitu ambacho kikizarau alafu mtu akakifanya mwenyewe, yeye ndo anaonaga matunda yake.
Naam.
Mimi na imani hapa mjini watu ambao mnatengeneza hii mitumbo, amfiki hata watu nafikiri kama watu 20. Yaani wafundi kabisa, watu 20 amfiki.
Hapana.
Na ndio maana mafanikio mnayaona.
Hawafiki.
Mahesabu ya haraka haraka, mimi na imani tangu umeanza kufanyia kazi tangu 88, mitumbo ambayo ushatengeneza ni mitumbo kama mingapi?
Ya mwanangu, hii ni kazi ngumu sana. Siwezi kujua kwamba idadi ya mitumbo ambayo nimeshatengeneza siwezi kuijua.
Naam. Na tunaweza tukasema kwamba asante kwa siku hii ya leo kwa kutupokea na kwa kutusapoti kufanya na wewe kipindi, na wewe pia ni kukusapoti.
Nashukuru sana. Naam. Naam.
Na imani tumegusia mambo muhimu mengi sana, si ndio?
Naam.
Natumaini mtu ambaye anatufuatilia amejifunza.
Naam.
Na tunaweza kusema kwamba nashukuru. Nashukuru na sisi hapa ni Chris TV. Mimi mtangazaji wenu hapa ni Badi Mabango, na imani mnanifahamu, na nikiwa na mzee wangu hapa fundi Mzee Musa. Mzee Musa nani?
Naam. Batungwa.
Musa Batungwa. Watu ambao mnaohitaji kutengeneza mitumbu, msisumbuki sana. Mzee yupo hapa karibu na Izere FM hapa Mgerangao.
Naam.
Ukifika kwa Mzee Gabo, ukiulizia kwa Mzee Musa ni wapi?
Batungwa.
Musa Batungwa. Naam, na ndio mzee hapa tuko naye.
Wengi wananifahamu sana.
Ko wanakufahamu sana kwa hiyo kazi.
Naam, naam, naam.
Naam. Sisi tunashukuru sana. Na usisahau kusubscribe, like, comment and share. Nyuma ya kamera ni Kamsoba. Asante sana mzee wangu.
Nashukuru sana.
Mungu akubariki.
Mungu awajalie sana.
Asante pia.
Karibuni tena.
Asante.
Karibu tena.
Asante sana.